Hakuna mwanaume aliyeumbwa kutosheka na mke mmoja. Ukweli mgumu wengi wanaoukataa, lakini ndio asili ya uumbaji. Wanaume hawakuwa viumbe wa mke mmoja, bali waliumbwa kuwa mashujaa wa kizazi, wabeba mbegu, walinzi wa koo na wapandikizaji wa maisha. Kuwataka waridhike na mmoja ni sawa na kumzuia mto usitoke milimani kwenda baharini. Karibu sana katika Hubah Online TZ, eneo pekee la mtandaoni linalothubutu kusema ukweli ambao wengi wanauogopa hata kuufikiria. Leo tunagusa eneo nyeti. Tutazungumza ukweli ambao jamii imeuziba kwa mazoea, dini zimeufunika kwa tafsiri na watu wameugwaya kwa hofu ya kushambuliwa. Mwanaume hakuumbwa kutosheka na mke mmoja. Sauti hii siyo ya kuchochea uasherati, bali ya kufungua pazia ya asili, sayansi, historia na utendaji wa kweli wa mwanamume ambaye damu yake imebeba ujumbe wa uumbaji. Nukta. 1. Uumbaji wa mwanaume, sayansi ya mbegu na uzazi. Mwanamume mwenye afya hutengeneza takriban milioni 300 za mbegu za uzazi kwa siku. Kila sekunde mwili wake unaendelea kuzalisha maisha, hali inayomweka kwenye hali ya kibiolojia ya kuwa tayari kila wakati. Mwanamke kwa upande mwingine hutengeneza yai moja pekee kwa mwezi, na hata hilo halihifadhiwi kwa muda mrefu. Hii si tu tofauti ya kimaumbile, ni ujumbe wa wazi. Mwanamume ameumbwa kuwa na uwezo wa kutoa maisha mara nyingi, haraka na kwa nguvu. Kwa nini mwili wake uwe na uzalishaji wa kila siku kama kiu yake ni ya mara moja kwa mwezi? Hii inaonyesha kiu ya mwanaume si hitaji la muda mfupi, ni sehemu ya mfumo wake wa uhai. 2. Homoni za mwanamume, moto usiozimika kwa nguvu ya sheria. Kisayansi, mwanamume huwaza tendo la ndoa kati ya mara 60 hadi 80 kwa siku, kulingana na umri, mazingira na afya ya mwili. Wakati huo huo, tafiti zinaonyesha wanawake wengi huwaza juu ya tendo la ndoa mara chache kwa wiki, zaidi wakati wa ovulation. Hii ni ishara ya wazi. Mawazo ya mwanamume, homoni zake na mwili wake umeunganishwa na nishati ya kutafuta, kupenda na kuridhika mara kwa mara. Mungu aliumba mfumo huu kwa makusudi. Kumwambia mwanamume awe na mke mmoja kwa maisha yote ni sawa na kumwambia sokwe ale nyama kila siku, ni kupinga asili.
3. Historia ya wanaume wakubwa na wake zaidi ya mmoja. Wakati jamii ya sasa inashambulia wanaume wenye wake zaidi ya mmoja kwa majina ya dharau kama mwasherati au mtovu wa maadili, historia inaonyesha kinyume. Ibrahim AS wake wawili, Daudi AS wake zaidi ya 10, Suleiman AS wake 700, masuria 300. Mtume Muhammad SAW wake 11 jumla 9 kwa wakati mmoja. Je, haya yalikuwa makosa? Je, walikuwa waasi? La hasha. Hawa walikuwa manabii, wateule wa Mungu. Hawakulaumiwa bali walitukuzwa. Ikiwa Mungu hakuwazuia kuwa na wake zaidi ya mmoja, kwa nini jamii leo ifanye hivyo? Kwa nini jamii ichague wivu kuliko hekima ya uumbaji? Ni heri mwanaume aseme ukweli kuwa ana kiu ya wake wawili au watatu kwa heshima kuliko kujificha kwenye michepuko isiyo na mwisho. Brain 4. Unyanyasaji wa kisaikolojia, kumfunga mwanaume kinyume cha maumbile. Kumwambia mwanaume awe na mke mmoja pekee kwa maisha yote ni sawa na kumwambia nde apige mabawa bila kuruka. Ni aina ya ukatili wa kimya unaovuruga akili za wanaume wengi. Wanaume wananyamaza, lakini mioyo yao inahangaika. Wengine wanachepuka kwa siri kwa sababu hawawezi kusema wazi. Wanawake wanalia kwa kimya wakijua wameshindwa kuwatosheleza waume zao kimapenzi. Familia zinaanguka si kwa sababu ya wake wengi, bali kwa sababu ya uongo na hofu. Ni heri mwanaume aseme ukweli kuwa ana kiu ya wake wawili au watatu kwa heshima kuliko kujificha kwenye michepuko isiyo na mwisho. Fire emoji. 5. Wapinzani wa ukweli huu wanaongozwa na woga. Wengi hupinga hoja hizi si kwa sababu hawana akili, bali kwa sababu waliwahi kuumizwa na mwanaume mwongo. Wamelelewa kwa mfumo wa Magharibi unaotukuza usawa wa kisiasa kuliko hekima ya uumbaji. Wana wivu ya ndani na hisia zinazopinga mabadiliko. Lakini historia imewahi kusema, hoja ya mtu haibadilishi ukweli. Ukweli hubaki ukweli hata kama wote duniani wataupinga. Tatu, historia ya wanaume wakubwa na wake zaidi ya mmoja. Wakati jamii ya sasa inashambulia wanaume wenye wake zaidi ya mmoja kwa majina ya dharau kama mwasherati au mtovu wa maadili, historia inaonyesha kinyume. Ibrahim AS wake wawili, Daudi AS wake zaidi ya 10, Suleiman AS wake 700, Masuria 300, Mtume Muhammad SAW wake 11 jumla 9 kwa wakati mmoja. Je, haya yalikuwa makosa? Je, walikuwa waasi? La hasha. Hawa walikuwa manabii, wateule wa Mungu. Hawakulaumiwa bali walitukuzwa. Ikiwa Mungu hakuwazuia kuwa na wake zaidi ya mmoja, kwa nini jamii leo ifanye hivyo? Kwa nini jamii ichague wivu kuliko hekima ya uumbaji? Ni heri mwanaume aseme ukweli kuwa ana kiu ya wake wawili au watatu kwa heshima kuliko kujificha kwenye michepuko isiyo na mwisho. Brain 4. Unyanyasaji wa kisaikolojia, kumfunga mwanaume kinyume cha maumbile. Kumwambia mwanaume awe na mke mmoja pekee kwa maisha yote ni sawa na kumwambia nde apige mabawa bila kuruka. Ni aina ya ukatili wa kimya unaovuruga akili za wanaume wengi. Wanaume wananyamaza, lakini mioyo yao inahangaika. Wengine wanachepuka kwa siri kwa sababu hawawezi kusema wazi. Wanawake wanalia kwa kimya wakijua wameshindwa kuwatosheleza waume zao kimapenzi. Familia zinaanguka si kwa sababu ya wake wengi, bali kwa sababu ya uongo na hofu. Ni heri mwanaume aseme ukweli kuwa ana kiu ya wake wawili au watatu kwa heshima kuliko kujificha kwenye michepuko isiyo na mwisho. Fire emoji. 5. Wapinzani wa ukweli huu wanaongozwa na oga. Wengi hupinga hoja hizi si kwa sababu hawana akili, bali kwa sababu waliwahi kuumizwa na mwanaume mwongo. Wamelelewa kwa mfumo wa magharibi unaotukuza usawa wa kisiasa kuliko hekima ya uumbaji. Wana wivu ya ndani na hisia zinazopinga mabadiliko. Lakini historia imewahi kusema, hoja ya mtu haibadilishi ukweli. Ukweli hubaki ukweli hata kama wote duniani wataupinga.
6. Afrika ya kale, ustaarabu wa wake wengi. Kabla ya wakoloni, kabla ya sheria za mabepari, familia za Kiafrika zilikuwa za wake wengi. Zilikuwa nguzo za jamii. Wake walisaidiana kulea watoto, kusimamia mashamba na kujenga koo. Watoto walikuwa kwa heshima, walipata malezi ya pamoja. Wanaume walithamini wake zao wote kwa nafasi zao. Leo tunaishi kwenye jamii ya mke mmoja, lakini michepuko mitano. Talaka zimejaa, watoto wa mtaani wanaongezeka, upweke na huzuni vimejaa kwenye ndoa. Je, tumekataa hekima ya uumbaji kwa sababu ya sheria za mwanadamu? 7. Wanaume wa sasa, tamaa au asili? Wengi wanaume wa leo wanapigwa vita kwa kuwa na wake zaidi ya mmoja au hata kwa kusema wanapenda wake wengi. Lakini hebu jiulize, kama mwanaume mwenye akili timamu, afya nzuri na uwezo kifedha hawezi kumudu wake wawili au watatu, nani basi atabeba kizazi? Kama wanaume watanyimwa fursa ya kueleza hamu zao, wataishia kwenye unyong'onyevu wa ndani. Wanaume si waovu kwa kuwa na hamu, bali ni waovu wanapoficha na kudanganya. 8. Sheria versus uumbaji. Ni ipi yenye nguvu? Sheria nyingi za ndoa leo zimeandikwa na wanadamu. Ndiyo, zina nafasi yake kulinda haki, lakini hazipasi kuvuka mipaka ya uumbaji. Uumbaji ulisema mwanaume ana nguvu ya kupenda zaidi ya mmoja. Sheria inasema mwanaume wa mke mmoja pekee. Lakini historia inaonyesha sheria zikikiuka maumbile huzaa unafiki na migogoro ya kila siku. 9. Sauti ya Hubah Online TZ.
Simama na ukweli. Katika Hubah Online TZ hatusemi ili tupendwe. Tunazungumza kwa sauti ya kizazi cha sasa kinachotaka ukweli bila uoga, majibu yenye msingi wa uhalisia, mjadala usiofungwa na miiko ya unafiki. Mwanaume hawezi kutosheka na mke mmoja, si kwa sababu ni mwasherati, bali kwa sababu ameumbwa hivyo. Mtu wa mke mmoja pekee anaweza kuwa mzee, mgonjwa, masikini wa nguvu au wa hisia, au mwanaume aliyekandamizwa na mfumo wa hofu.
10. Mwisho wa kusisimua. Maneno ya tafakari. Ukweli hauhitaji kura ya maoni, unahitaji ujasiri wa kukubali. Mpango wa Mungu haukuwa wa kumuweka simba gerezani, bali msituni kwa uhuru, nguvu na uangalifu. Uaminifu si lazima uwe wa mke mmoja, unaweza kuwa wa wake wawili au watatu waliopokelewa kwa heshima. Sasa tazama, subscribe na kushare. Kama hii makala imekugusa, usikae kimya. Subscribe sasa hivi kwenye YouTube Hubah Online TZ. Tazama video kali inayotafsiri makala hii kwa sauti, visuals na hoja za kina. Bonyeza kengele ya notification ili usipitwe na sehemu nyingine. Endelea kushare na ndugu, marafiki na hata waliopinga. Waambie ukweli unapoletwa, tafakari kabla ya kupinga. Asili haijawahi kufungwa, bali watu wamejifunga kwa mazoea. Hii si uchochezi, hii ni sauti ya kizazi kinachotaka kurudi kwenye ukweli. Jiunge na harakati za ukweli. Katika Hubah Online TZ, hatuogopi. Tunaamini kwamba ujasiri wa kusema ukweli ndiyo mwanzo wa jamii bora. Hii ni sauti ya mwanaume wa leo, anayejua anachotaka, anayeheshimu uumbaji na anayekataa kuishi kwa unafiki wa kimapenzi. Hubah Online TZ, sauti ya maumbile, sauti ya ukweli.